Wadaku. Welcome to my YouTube channel. Kama kawa kama dawa ni Senje Mdaku wa Gulf. Welcome to Gossip YouTube channel. Sasa tunataka kugossip Mzee Koti na Zuwena. Okay? Mzee Koti alienda kwa nini? Kwa kinyozi akanyoa. Si ati Mzee Koti alienda akanyoa kwa kinyozi ati kwa sababu yeye Raila Amolo Odinga amekuwa mkufi. Hapana. Alienda kunyoa kwa sababu watu wamekufa karibu wenye anawajua ni watatu. Kuna Shalkido amekufa kwa mikono ya Obinna. Shalkido amezikwa. Kuna huyu anajiita nani? Anajiita Mbugua. Mbugua amekufa. Na Obinna amekufa kwa mikono ya Obinna. Wewe Obinna alimsaidia. Unaona? Kuna ude mwingine sijui anajiita nani, pia yeye amekufa. Alafu ongeza baba. Hao ni watu wanne safari moja wenye wamekufa kwa mikono ya Mzee Koti. Sasa kwa Mzee Koti haina shida. Unaona? So ilibidi aende kinyozi, aende akanyoe kwa kiculture. Sasa hata hiyo sio shida. Mahali shida yangu imenikujia ndiyo hapa. Huyu ni Zuwena. Huyu Zuwena pia yeye amefanya nini? Ameenda kunyoa. Sasa unajua Zuwena wakati aliendanga kwa interview fulani, akakuja akaulizwa, who is your celebrity crush? Akakuja akajifanya ati oh, my celebrity crush ni Justin Bieber, Justin Bieber, oh sijui how can you huko Justin Bieber? Uongo. Huyu Zuwena celebrity wake ni huyu Mzee Koti. Sasa huyu Zuwena alikuwa anatamani sana vile anaweza kuongea na huyu Mzee Koti. Na hata kuongea na Mzee Koti si shida. Mahali shida ilikujia ni hapa. Sasa Mukangala alikuwa amekataza Zuwena, usijaribu kwenda kuongea kwa Mzee Koti ama usijaribu kuongea na Mzee Koti. Kwa nini? Mukangala alikuwanga hapo nyuma amenyamazia watu. Mukangala alikuwanga amefanya nini? Mukangala alikuwa amefanya nini? Ameblock watu. Unaona? So Mukangala alikuja akaanza kublock watu, akuwa anaongea na watu, unaona? So unaona Mukangala hawezi kuongea na watu. Mukangala alikuwa na maringo, unaona? So yeye alikuwanga tu kazi yake ni kufanya. Sasa unajua Mukangala wale mabibi wake wenye amewaoa wote wawili alikuwa anawakataza wasijaribu kwenda kwa Mzee Koti. Mnakumbuka wakati Trufena alienda kwa Mzee Koti interview, eh? Sasa hapo Trufena akakuja akatoka. Alafu tena Mzee Koti akafungua Trufena akafungua show yake na Mzee Koti akakuja kwa Trufena kufanya nini? Kufanyiwa interview. Mnanipata? Sasa Mukangala alikuwanga hataki watu wakuwa wanaongea na Mzee Koti, kwa sababu watu wanaogopa Mzee Koti. Na hamsikii aje Mzee Koti anakuanga eshihupi. Mzee Koti anakuanga eshihupi. Unaona? Sasa Mzee Koti sahi mali yako anatafuta mtoto kijana. Na hata kupata mtoto kijana si shida. Mahali shida ilikujia ni huyu Zuwena. Zuwena alienda kwa interview akaulizwa. Wakati alikuwa anaulizwa who is your celebrity crush? Unaona? Akakuja akasema ni Mzee Koti. Akakuja akamwambia kama wanaweza kutana, wanaweza kukutana alafu wapate mtoto kijana. Na Mzee Koti amesahau ya kwamba yeye ndiye ako na hizo mautamu zenye zinatoa watoto wasichana. Unaona, Mzee Koti amesahau. Maybe Mzee Koti anaweza kwenda mahali kwingine alafu afanye huko tabia mbaya, alafu arudi apeane huko mimba tena azee mtoto msichana. So Mzee Koti nia yake anataka watoto kijana, anataka kama watoto vijana wawili. Sasa tukuje kwa Trufena. Trufena na yeye akafanya nini? Unajua watu wanasemanga ati Trufena Wanga anakopi nani? Wanga anakopi Zuwena. Venye Zuwena anashuka, Truphena anakopi. Venye Zuwena anatembea, Truphena anakopi. Venye Zuwena anafanya, Truphena anakopi. Sasa Zuwena akaamua pia yeye kunyoa. Hatari, hatari, hatari. Sasa Zuwena vile ameamua kunyoa, akakuja akafanya nini? Akapiga kamera. Sasa watu wakaanza kusema aje, kumbe ilikuwa ukweli, Zuwena ni celebrity crush wa Mzee Koti. Na hata Mzee Koti sio shida. Mzee Koti na Zuwena wanaongeanga chini ya maji. I'm telling you, Mzee Koti na Zuwena. Sasa unajua Mzee Koti aliona tu ya kwamba 100% sure Mukangala hatarudiana na Zuwena, kwa sababu Zuwena alienda akiendanga. The same way Truphena alienda akiendanga. Unaonanga Turu, siku hizi Turu amenona. Turu amenona. Pia mmeona tangu Zuwena atoke kwa ndoa, Zuwena amenona. Zuwena amekuwa mzuri, nakwambia Zuwena amekuwa mrembo. Hii hatari. Sasa si watu wanasema aje ati Mzee Koti anakatia Zuwena. Naye Zuwena ako kwa idhaa ya Mzee Koti. Sasa Zuwena anafikiria akizalia Mzee Koti mtoto atazaa mtoto kijana, vile alikuja akazaa mtoto kijana. Who does that? Anyway, ni udaku tu. Nipate udaku mmebeba mmepeleka. Nipate mmebeba mmepeleka. Lakini to be honest, Mzee Koti, Zuwena anatakanga Mzee Koti. Mzee Koti alikuwa ameogopa Mukangala kwa sababu Mukangala alikuwanga anasema hataki vitu zake ziguzwe. Lakini sasa deep down tu ukiangalia tu Zuwena vizuri kwa uso, Zuwena anatakanga Mzee Koti. Asante.